Ni Ibrahim Traore, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wachawi. Huyu kijana apendwaye ndani ya taifa la Burkina Faso na nje ya taifa la Burkina Faso. Nitakuja kukuelezea vizuri zaidi ni kwa nini, lakini hapa nina taarifa ambayo ni nzuri sana, hasa kuhusiana na Ibrahim mwana wa Traore. Mwanaukuu wa Mwafrika, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya siasa na mambo ya kidunia na hasa yanayohusu Afrika yetu hii. Ni kuwa mpaka sasa tayari Ibrahim Traore ameshajiunga tayari na BRICS, na amejiunga na BRICS na alikaribishwa kwa kupewa medali ndani ya taifa la Burkina Faso na mwanamama ambaye ni rais anaitwa Larisa Zelenskova, President of International Alliance and BRICS Strategic Projects. Huyu ndio mwanamama ambaye amemkaribisha Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso, au hii Burkina Faso ndani ya BRICS imekaribishwa na huyu mwanamama ambaye huyu yeye ni raisi, lakini ni President of International Alliance and BRICS Strategic Projects, ambapo sasa yeye kazi yake ni kuunganisha kati ya nchi ambazo ni wanachama wa BRICS na nchi ambazo ni washirika, kwa sababu kuna kuwa mshirika sio mwanachama, alafu kuna mwanachama. Kwa hiyo ndio kazi ya huyu mwanamama Larisa Zelenskova, ambaye yeye sasa ameenda nchini Burkina Faso pale Ouagadougou na kuweza kuonana na mtaalam Ibrahim mwana wa Traore katika kukabidhi au katika kumkaribisha na kukabidhi ile medali, katika kumkaribisha kwenye umoja wa BRICS, umoja wa BRICS ambao ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu ni Ibrahim Traore, ameendelea kufanya mambo makubwa, ameendelea kufanya mambo mazuri, ambaye ameendelea pia kupendwa na watu mbalimbali, lakini viongozi wanaojitambua duniani wameendelea kumpenda Ibrahim Traore, ambaye kimsingi amekuwa ni naweza kusema ni Ibrahim Traore ni kipenzi cha Afrika na tunajivunia wa Afrika. Yaani sasa hivi wa Afrika wote tunajivunia. Ndio maana unakuta watu wengi wanampenda kweli, hata hapo kwenye ukuu wa Mwafrika ikipita wiki hivi hatujaweka habari za Traore kuwa kafanya nini, basi watu wengi wanaanza kutuuliza, jamani, vipi Traore, mbona hamweki habari zake? Lakini sio kuwa Traore ni Mtanzania, no, ni Burkina Faso. Hapa tu Tanzania tunawakilishwa na kijana wake Aziz Ki ambaye ametoka Simba kaenda Yanga na amekataa mikataba kwenda huko nje ya nchi, huku akiwakilishwa na dada wa taifa mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu ni kijana wa Ibrahim Traore, huyu ni Burkina Faso, huyu Aziz Ki. Kwa hiyo ndio maana sasa tunasema kwa sababu ya mambo mengi ambayo Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya na yanayotufanya wa Afrika tuwe proud of Ibrahim Traore. Na Ibrahim Traore, kwanza BRICS wamemshukuru sana kwa sababu wamesema anachokifanya ni matarajio ama ni maazimio, na ndio hasa mgongo wa hii BRICS, kuwa watu wawe huru, vile anavyopigana kwa ajili ya uhuru wa watu wake kutokana na makundi ya kigaidi au makundi ya kinyang'au, ambapo yapo makundi mengi sana ukanda huo, hasa hapo Burkina Faso, huo ukanda wa Sahel wote. Ndio maana unaona haya mataifa matatu yameungana, na mtu anayesadikika kuunganisha haya mataifa matatu sawa ni Vladimir Putin, lakini ambaye amefanya hiki kitu kiende ni Ibrahim Traore, ambapo mataifa haya ni Burkina Faso ya Captain Ibrahim Traore, Mali ya Kanali Assimi Goita na Niger au Niger ya General mtaalam Ibrahim Tchiani. Kwa hiyo hapa ndio mambo namna yalivyoenda. Kwa hiyo wamemshukuru sana. Lakini jambo lingine ni kuwa BRICS wanaenda kujenga ofisi kubwa sana pale katika taifa hili la Burkina Faso, hapo kwa mtaalam Ibrahim mwana wa Traore. Wanaenda kujenga BRICS, wanaenda kujenga ofisi kubwa sana hapo katika taifa hili la Burkina Faso, na wao wamesema wamekuwa proud of na wamefurahi sana kwa sababu Burkina Faso inaingia BRICS, na yeye Traore amewakaribisha, amewaambia karibuni sana, kama ni kujenga ofisi njooni mjenge tu na kila kitu hapa kitakaa sawa na kiko sawa. Kwa hiyo amewakaribisha na wao wamefurahi sana sana sana. Kwa wale ambao hawaijui BRICS ni kuwa BRICS ni kifupi sasa hivi inaitwa BRICS Plus, ambayo mwaka 2009 ndio ilikuwa imeanzishwa na mataifa ambayo yalikuwa ni mataifa manne 2009. Kwa hiyo B hiyo ni Brazil, R ni Russia, ni BRICS ukumbuke. Sasa BRICS kwa B ni Brazil, alafu R ni Russia, lakini I ni India, C ni China, alafu S mwishoni, maana South Africa, ili taifa ili la Afrika, Afrika Kusini, South Africa wao walikuja wakajiunga baadaye, kwa ndo maana ikawa BRICS. Lakini kwa sasa Umoja wa Falme za Kiarabu umeingia mwaka huu 2024, lakini Irani waliingia, Misri waliingia na wengine pia wanakuwa ni wanachama. Ndo maana sasa inaitwa BRICS Plus, umoja ambao watu wengi wanaukimbilia kwa sababu umoja huu hauna songo mbingo. Umoja huu ni umoja ambao hauna makando kando, ni umoja ambao umenyooka. Ndio maana unaona wamempongeza Ibrahim Traore kwanza kwa kudili na magaidi, kwa sababu hawa wanataka kuleta nini? Kuleta amani duniani, kwa sababu tuna huu umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ni wale wale manyang'ao, ndo hao wakatuundia mpaka hiyo NATO. Haya, ukienda kule Marekani, maana Marekani ndo ameunganisha huu umoja wa Ulaya. Kwa hiyo inaonekana ni kana kwamba baada ya umoja wa Kisoviet kuvunjwa, Soviet nyingine inarudi kwa namna hiyo ambayo sasa ni BRICS, na hii haichukui tu hizo nchi za Ulaya Mashariki, lakini inachukua na dunia nzima kwa yeyote anayetaka kujiunga na BRICS, umoja huu wa BRICS. Lakini sababu ni kwa nini sasa huyu kijana mdogo kabisa Ibrahim Traore anapendwa kila mahali na kila watu wanatamani kama ndio angekuwa rais wao, kwa sababu ni kuanzia ndani ya Burkina Faso mpaka nje ya Burkina Faso Ibrahim Traore anapendwa. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa ni mtu ambaye kwanza daily yuko kazini. Huyu mwamba simtofautishi sana na mwamba mmoja anaitwa Paul Christian Makonda. Siwatofautishi sana, yani hawana tofauti sana hao majamaa, kwa sababu Makonda naye hakai ofisini, mara yupo huku, mara kaenda kule, mara katoka huku kaenda huku, kaenda kutatua changamoto hii, mara hao wamechimba kisima wamekula milioni 600 maji hamna, mara huyu sijui shule imejengwa siku. Kwa hiyo huyu anafanana sana na ndugu yetu mtaalamu wetu Paul Christian Makonda. Kwa hiyo ndio maana sasa Ibrahim Traore anapendwa kwa sababu kwanza ni mchapakazi. Kwa kuanzia kijijini, wanakijiji, ukija wafanyakazi wa serikali, kwa sababu kumbuke aliwapunguzia wanasiasa mishahara kwa asilimia 30, na ile asilimia 30 akaikata akaipeleka kwa wafanyakazi hawa ambao mishahara yao iko chini kwa boost kidogo. Lakini pia akapunguza masuala ya kodi, maana kodi ndizo ambazo unaona ndugu zetu Kenya pale wameandamana kwa sababu kodi ni nyingi. Bado hii finance bill ya 2024 bado wanataka waongeze asilimia 16 kwenye mkate, wanataka waongeze asilimia 25 kwenye mafuta, waweke tozo kwenye miamala yote ya kifedha. Haya, sijui waweke ushuru kwenye mizigo inayoagizwa kutoka nje. Mzigo wote anaenda anatuishwa ni mwananchi, wakati wao viongozi ni kusema tu ndio au hapana au ndio, lakini ni ndio kwa sababu ndivyo hivyo. Lakini unakuta mtu mmoja, mbunge mmoja anakula zaidi ya milioni 40 per month, wakati kuna mtu huko anafanya kazi anakula, yani hii nimeconvert Kitanzania zaidi. Wakati kuna mtu hapa anafanya kazi anakula 300,000 tu kwa mwezi au 400,000 kwa mwezi, na ukipata 400,000 naye anasema namshukuru Mungu, mshahara wangu angalau unaweza kupangilia mambo yangu. Kwa hiyo haya mambo ndiyo ambayo yanayofanya watu wa Burkina Faso waweze kumpenda Ibrahim Traore, kwa sababu alipunguza kutoka kwa wanasiasa asilimia 40, na tukaona waziri mmoja, nafikiri ni waziri wa nini yule, nimesahau, ni wa elimu au wa fedha, alijaribu yeye kuonyesha mfano ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu rais huyu Ibrahim Traore amewapunguzia mishahara kwa asilimia 30. Yeye akasema wa kwangu naomba upunguzwe kwa asilimia 50 ili uende ukasaidie wengine. Kwa hiyo akaonyesha mfano. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo. Lakini jambo lingine, wakati nchi zingine ziko busy Peleka mabilioni ya fedha katika kununua hivi vipande vya magari au hizi nini ma V8 SUV, hizi gari ambazo ni V8 SUV kwa ajili ya viongozi kutembelea, na unakuta ni kila mwaka wanaagiza. Yaani kuna nchi ni za ajabu kweli. Yaani unakuta hii fedha ya kuagizia magari ni kubwa kuliko fedha ambayo inawekeza kwenye kilimo, wakati kilimo Afrika ndio uti wa mgongo. Hii ndio inanishangaza sana. Lakini yeye Ibrahim Traore badala hivyo amewaambia wafanyakazi wa serikali watatumia magari ya kawaida, na hizo fedha amezichukua na kuzielekeza kwenye kilimo. Ndio maana juzi hapa tulikuwa tunawaambia Ibrahim Traore amenunua matrekta 400, amenunua pikipiki 714, amenunua hizi water pump 710, lakini amenunua pia water pump amenunua 239, lakini hizi power tiller, oh, sorry. Yes, water pump ni 710, mahesabu yananichanganya kidogo. Water pump 710, pikipiki 714, matrekta 400 na hizi power tiller 239 kwa ajili ya kufacilitate kilimo ili watu waweze kulima, na watu wamewatuma nendeni shambani badala ya kutumia ma V8. Nakumbuka Magufuli ya awamu ya pili wakati ameapishwa akasema sipendi kuona sana hawa wafanyakazi mimi nao wateua mnaenda mnaanza kujiselfie huko kwenye site sijui nani, vitu hivyo hapana. Na ndivyo vitu ambavyo sasa Ibrahim Traore hivyo vitu ameachana navyo, lakini kuanzia yule wa chini mpaka yeye mwenyewe amekataa kutumia hayo ma V8. Gari anazotumia ni Land Rover hizi 110 ndo anatumia rais wa nchi, alafu saa zote yupo kwenye gwanda, sio kuagiza suti kama watu wengine. Nimesikia Kenya huko wanajisifia eti saa mtu ameagiza milioni 20 K shillings, milioni 20 saa ya kuvaa mkononi. Na kama ni hela zako umefanya biashara it's okay, lakini ni fedha za wananchi hizi. Yani wananchi wakati wanasafa, wewe unavaa milioni 20 K shillings, yani sio Tanzanian shillings, no, K shillings. Ndugu zanguni, hapana. Kwa haya ndiyo yanayowafanya sasa, yanayowafanya hawa watu wa Burkina Faso lakini na dunia nzima kumpenda Ibrahim Traore kwa sababu ya uzalendo aliyokuwa nao hapo katika taifa hili la Burkinabe au Burkina Faso. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja na tutaendelea na uchambuzi mbalimbali za mambo mbalimbali yanayoendelea duniani na Afrika yetu kwa ujumla, kwa sababu takuletea pia habari nyingine ya rais wa Liberia ambaye naye amepunguza mshahara wake. Kwa hiyo asanteni sana.